Bwana, baada ya kumshuhudia Elia Mpanzu akitinga kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, akishuhudia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli. Bwana, tayari taarifa za chini kabisa na taarifa ambazo ni za uhakika lakini hazijatolewa na Wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba tayari jamaa ameshakwisha kumalizana na Wekundu wa Msimbazi Simba kwa mkataba wa miaka miwili. Kwa hiyo wengi walikuwa wanasubiria kuona pengine ni picha zipi ambazo zinamuonyesha Elia Mpanzu akiwa na sign ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, picha zenyewe ni hizi hapa za Elia Mpanzu akiwa na sign na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo kwa sasa hakuna mjadala kwamba Elia Mpanzu atakipiga ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na taarifa zinazungumza kwamba baada ya Simba kutinga hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, Elia Mpanzu ataanzia hapo hapo. Kwa hiyo Elia Mpanzu ni moja kati ya wachezaji wapya ambao watacheza ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ni dili la muda mrefu sana ambalo lilitaraji kumalizika, lakini kutokana na ofa nyingi ambazo zilielekezwa ndani ya klabu ya AS Vita bana, zilifanya Wekundu wa Msimbazi Simba kukwama kuweza kukamilisha usajili wa Elia Mpanzu. Dirisha kubwa la usajili Elia Mpanzu ametajwa sana, lakini baadaye tukamshuhudia akielekea kule nchini Ubelgiji ndani ya klabu ya KRC Genk kwenye alipoenda kufanya majaribio, lakini baadaye majaribio yamegonga mwamba na jamaa amerejea moja kwa moja, amerejea nchini Tanzania na kumalizana na Wekundu wa Msimbazi Simba. Kaka yake ambaye alikuja kabla yake kumalizana na Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini hiyo jana tumemshuhudia Elia Mpanzu akiongozana na Abdalla Salam Try Again, moja kati ya memba wa bodi ya wakurugenzi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye alitua naye kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na akashuhudia mtanange. Kwa hiyo taarifa iko hivyo, na moja kati ya wachezaji ambao wanakwenda kupisha usajili wa Elia Mpanzu bwana, anatajwa Fabrice Ngoma ambaye huenda dirisha dogo la usajili asiwepo, lakini pia Joshua Mutale anatajwa pamoja na Ayub Lakred. Kwa hiyo moja kati ya hao huenda kapisha usajili wa Elia Mpanzu ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana, kuna mengi sana yalizungumzwa kwamba pengine dili la Elia Mpanzu lisingewezekana kutokana na aina ya uwezo ambao amekuwa nao, lakini pia kutokana na aina ya ofa ambazo zilikuwa zinaelekezwa ndani ya klabu ya AS Vita. Lakini mwisho wa siku Simba ameshinda vita na amefanikiwa sasa kuweza kuipata saini ya Elia Mpanzu kama mchezaji wao, moja kati ya wachezaji mawinga ambao wamekuwa na msaada mkubwa sana alipokuwa ndani ya klabu ya AS Vita. Tumeona namna ambavyo mashabiki wa klabu ya AS Vita namna ambavyo walikuwa hawapendezwi kabisa kuona tetesi za Elia Mpanzu kuondoka ndani ya klabu ya AS Vita. Tuliona pia namna ambavyo rais wa klabu ya AS Vita ambavyo amepambana kuweza kumbakisha Elia Mpanzu, lakini mwisho wa siku imeshindikana na Elia Mpanzu moja kwa moja tunaweza kusema ni mchezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba kwenye michuano ya kimataifa huenda tukamshuhudia akikipiga huko, lakini bado tunaendelea kuzungumza kwamba isije kuwa kama ile ya Cesar Lobi Manzoki baada ya kuletwa kwenye mkutano mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na Simba wakaaminishwa kwamba tayari Cesar Lobi Manzoki amemalizana na Simba, na baada ya kuondoka Cesar Lobi Manzoki licha ya kutambulishwa kwenye mkutano mkuu mbele ya wanachama lukuki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini mwisho wa siku tuliona manyoya, Cesar Lobi Manzoki hakurudi tena mpaka leo, zilibaki kuwa tetesi. Kwa hiyo isije kuwa kwamba hata Elia Mpanzu licha ya kuletwa na kushuhudia mtanange dhidi ya Al Ahli Tripoli isije kuwa ni figisu figisu, lakini kwa hizi picha tunaamini kabisa kwamba Elia Mpanzu ni mnyama na anakwenda kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuanzia kwenye michuano ya shirikisho barani Afrika hatua ya makundi baada ya kuiondosha Al Ahli Tripoli kwa goli 3-1. Kwa hiyo huenda pale mbele tukashuhudia utofauti mkubwa sana, Steven Mukwala pembeni akiwepo Elia Mpanzu, lakini pembeni pia akiwepo Joshua Mutale kama hataondoka, au tukashuhudia Kibu D akicheza sambamba na Elia Mpanzu au Edwin Balua akicheza sambamba na Elia Mpanzu. Kwa hiyo huenda pia tukaja tukaona mabadiliko makubwa sana kwa Fadlu Davids, kocha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwenye kukipanga kikosi baada ya ongezeko la Elia Mpanzu. Lakini bado tunaendelea kujipa muda kwamba huenda pengine kiwango ambacho alichokuwa nacho Elia Mpanzu ndani ya klabu ya AS Vita huenda mambo yakabadilika. Tumeshuhudia wachezaji wengi wakiwa na viwango bora, wakija kwenye vilabu wakisajiliwa, lakini mwisho wa siku mambo ambayo yanakuja kutokea bwana, unaweza ukasema labda mchezaji amelogwa ama mambo imekuwaje. Kwa hiyo tunasubiria kuona pengine kile ambacho alikitoa ndani ya klabu ya AS Vita huenda kikalejewa ama kikaletwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ama huenda mambo yakawa ni tofauti. Lakini kwa uwezo wa Elia Mpanzu, kwa namna ambavyo ameisaidia AS Vita licha pia ya kuondoshwa kwenye michuano ya kimataifa bwana, huenda tukaishuhudia Simba ile ambayo tumeizoea kwenye misimu miwili mitatu iliyopita, Simba ya kina Emmanuel Okwi, lakini Simba ya kina Meddie Kagere, Simba ya kina Francis Kahata na wachezaji wengine ambao walifanya Simba kuwa bora. Kwa hiyo huenda Elia Mpanzu akaleta makali ambayo mashabiki wa Simba walikuwa wameyazoea misimu ya nyuma. Kwa hiyo ni taarifa njema kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuona dili la Elia Mpanzu linakamilika ndani ya klabu hiyo, maana kelele zilikuwa ni nyingi sana baada ya usajili ambao ulikuwa unafanyika kina Joshua Mutale, wakina Jean Charles Ahoua, kina Fernandes Mavambo bwana, ni moja kati ya sajili ambazo zilikuwa hazipewi nafasi kubwa sana, lakini tumeona namna ambavyo Fernandes Mavambo ameendelea kuwa bora ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Jean Charles Ahoua ameendelea kuwa bora. Kwa hiyo ule usajili ambao ulikuwa unaliliwa na wekundu wa Msimbazi Simba wa Elia Mpanzu bwana, ndio huo. Unaweza ukaupa asilimia 90 kama na 5 hivi kukamilika kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwa Elia Mpanzu. Picha za kusaini mkataba ndio kama hizo ambazo unaweza ukatazama, lakini pia picha ikimuonyesha Elia Mpanzu akiwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa akishuhudia timu yake mpya Wekundu wa Msimbazi Simba. Unaweza ukatazama hapo, lakini pia unaweza kuona akiwa amevalia uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo hii ina maana kwamba tayari Simba wamekamilisha usajili wa Elia Mpanzu, winga ambaye alikuwa akigombaniwa na vilabu vingi sana. Hivi karibuni pia tulisikia tetesi ama taarifa za Yanga kupandilia dau kwa Elia Mpanzu, taarifa ambazo ni kama ziliwashtua hivi mashabiki wa Simba kwamba inakuwaje, kwa sababu tunafahamu ni kawaida kuona mchezaji anatakiwa na Simba mwisho wa siku akatua Yanga, mchezaji anatakiwa na Yanga mwisho wa siku akatua Simba. Tuna mfano mzuri wa Yusuf Kagoma ambaye mwanzo tuliamini kabisa kwamba Kagoma anakwenda kutua ndani ya klabu ya Yanga, lakini mwisho wa siku wekundu wa Msimbazi Simba wakapita juu, na mwisho wa siku Kagoma anavalia jezi nambari 21 ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambazo zileta mshtuko kwamba inakuwaje tena Yanga wamempandilia dau, lakini mwisho wa siku Elia Mpanzu anaonekana kabisa kwamba tayari ni mnyama, tayari anakwenda kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwenye michuano ya kimataifa na msimu na ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo hii ni taarifa njema kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuona dili la Elia Mpanzu likiwa limetiki ndani ya klabu hiyo.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.